Baada ya Daudi kuwa mfalme, baada ya Daudi kubarikiwa, unanisikia?
After David was the king, after David was blessed,
Baada ya Daudi jina lake kuwa kubwa, siku moja akakaa akasema, mimi nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wote alionitendea?
after the name of David was lifted up, one day sat down and he said, what shall I render to the Lord for all his benefits toward me?
Kuna mtu amewahi kujiuliza hili swali? Baada ya kuinua huduma yangu nimrudishie nini?
After I lift myself, my ministry, what shall I render to him?
Baada ya kunipa cheo ofisini nimrudishie nini?
After I give a child title,
Baada ya kuniinua kazini nimrudishie nini?
after he promoted me, what shall I render?
Baada ya kunipa kazi nimrudishie nini?
After I gave a job, what shall I render?
Anasema mimi nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wote alionitendea? Hapa ni very powerful. Angalia majibu ya Daudi, mstari wa 13. Moja, anasema nitakipokea kikombe cha wokovu. That's the first answer. Hasa kuna watu wakishatendewa ukarimu na Mungu wanaona kikombe cha wokovu hakina maana tena.
Some people ignore the cup of salvation.
Sitaudharau wokovu.
I won't ignore salvation.
Sitaona wokovu ni kitu cha kawaida.
I won't see it as nothing.
Sitauchukulia poa.
I don't take for granted.
Nitatembea na kikombe hicho.
I rock with that cup.
Nitakuwa tayari kukinywea. Nitakuwa tayari kulipa gharama. Ni kweli mimi ni boss, lakini nimekipokea kikombe cha wokovu.
Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Ni kweli mimi ni rais, lakini nimekipokea kikombe cha wokovu.
Amen.
Nitakipokea kikombe cha wokovu.
I receive the cup of salvation.
Masira bashanta rabasika. Hiyo ni namba moja.
That's what.
Baada ya ukarimu wote ninakipokea kikombe cha wokovu.
After all, I receive
Alafu namba mbili anasema nitalitangaza jina la Bwana.
the cup of salvation. Second, he said, I call upon the name of the Lord.
Manake Daudi anasema si tu kwamba nitakuwa nimeokoka, navaa na injili pia. Nimewaambia kati ya mtu ambaye aliishi msalaba kabla ya msalaba ni Daudi.
The name of the Lord.
Anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana.
He said, I pay my vow to the Lord.
That's number 3. Baada ya ukarimu wote naanza kuziondoa nadhiri.
After all the goodness,
Nilimwambia Mungu ukinipa mtoto nitakutumikia. This is a time I have to save him.
Amen.
Nilimwambia Mungu ukinipa familia, ukinipandisha cheo, nitakuwa naenda kanisani. This is a time. Si kila mtu anakumbuka baraka zinapofunuliwa kwake anaanza kuondoa nadhiri alizomwekea Mungu.
To the Lord. Not everybody remembers when they are blessed to take their vows.
Wengine ndo wanaanza maisha ya matanuzi.
Some begin their life of luxury.
Baraka ya Mungu imefunuliwa kwake.
The blessing of God is revealed.
Amepata kazi, amepandishwa cheo, ameinuliwa, amepata mume, amepata hichi.
He's got a job, being promoted. It's lifted as a husband and so.
Anafikiri ndo amemaliza.
It's lifted, it's finished.
Sikiliza, Mungu akisha kutendea ukarimu unatakiwa ukipokee kikombe cha wokovu.
Listen. After God has done something, the cup of salvation.
Mungu akisha kutendea ukarimu lazima ukubali kulitangaza jina la Bwana.
Amen.
Mungu akisha kutendea ukarimu lazima ukubali kuziondoa nadhiri zako zote.
Amen. You must accept
Hebu sema nitaziondoa nadhiri zangu.
to pay all your vows. I will pay my vows.
Unajua kwa nini anasema namna hii?
No, what does he say so?
Maana kwenye ukiwa kuna nadhiri nyingi.
Because in loneliness there are a lot of vows.
Kwenye umaskini kuna nadhiri nyingi.
In poverty there are many vows.
Huna jina uliweka nadhiri nyingi. Huna heshima uliweka nadhiri nyingi.
No respect to put out of vows.
Sasa Mungu amekuinua, unaanza kukaa tu kama mtu ambaye
God now lifts you up.
ukumbuke ulichomwahidi Mungu.
You don't remember what vows you made to God.
Mungu ukinipa hii kazi nitakutumikia sana.
God, if you give me a job, I will save you a lot.
Uliweka nadhiri. Sasa amekuinua, anasema baada ya ukarimu huo ndo wakati wa kuziondoa nadhiri zote ulizomwekea.
You paid a vow. After this goodness, is the time now to pay all your vows to the Lord.
Anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana.
Say, I will pay my vows to the Lord.
Na hajaishia hapo.
Did not end there.
Anaenda namba 4, anasema naam, maanake na nadhiri zote nilizowawekea watu, naam, na mbele za watu wake wote.
It goes number 4 and say, yes. With all the vows I paid to people, that
Naanza kuondoa nadhiri zote nilizowekea na watu.
I pay all my vows I put in the presence of people.
Haya ndio majibu ya nini nimrudishie Bwana baada ya ukarimu.
These are the names. What shall I render to the Lord?
Anasema ikiwa Mungu amekutendea ukarimu, kubali kukipokea kikombe cha wokovu.
If God has given to you benefits, accept the cups of salvation.
Kubali kulitangaza jina la Bwana.
Accept, call the name of the Lord.
Na si tu kulitangaza jina la Bwana, lazima ukubali kuziondoa nadhiri zote ulizomwekea.
Not only to announce, you must also pay all your vows.
Na si tu kuziondoa nadhiri zote, si kwa Bwana tu, hata kwa watu uliowawekea.
Not to only the Lord, but the presence of all his people.